Naam, habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo katika channel yako hii nataka nikupitishe kufahamu jinsi gani unaweza ukapredict mchezo wa Aviator. Mchezo wa Aviator ni mchezo unaochezwa online kwa kutumia kifaa chako cha simu ya mkononi au kompyuta. Kwa jina lingine unaweza ukauita ni mchezo wa kupeperusha kindege, ambapo unahusisha numbers zenye kubadilika kila wakati, na ambapo ukiziotea hizo numbers unaweza ukaibuka mshindi na ukapata kitita cha pesa wakati wowote ule ambao utaweka dau lako. Endapo utakosea au hautaweza kuotea hizo namba, basi na wewe utapoteza pesa zako. Lakini kutokana na mchezo huu wa Aviator Online Betting unatumia Cryptographic Random Number Generator Technology, inakuwa ni ngumu kidogo kujua kindege kitadondokea kwenye namba gani. Kuna watu walishawahi kutumia AI Predict kwenye mchezo huu, lakini bado haikuleta matokeo chanya katika hizo beti zao. Kwa hiyo hata wewe usijaribu kutumia app za AI Predict Aviator Game, zitakusumbua tu na zitakupotezea MB zako, hazina msaada wowote. Njia zitakazokusaidia kupredict ili upate matokeo chanya kwenye mchezo huu ni kutumia strategies au mbinu za kimchezo. Mbinu ya kwanza ambayo unatakiwa uielewe sana, kindege cha Aviator mara kwa mara kinadondoka katika namba za chini. Ukiona mara moja kimepanda na kuanguka katika namba za juu, basi usidhani kwamba katika mchezo unaofuata kitadondoka hivyo hivyo katika namba ya juu, hapana. Yaani mfano katika michezo mitatu iliyopita kindege kilianguka katika 1.20x na mchezo uliofuata haukuweka dau, kindege kikapanda mpaka 12.00x. Basi mchezo unaofuata utakapoweka dau usisubirie ikagota kwenye 12.00x, katisha mapema usije ukazani itafikia katika namba ile. Inasemekana kwamba asilimia zaidi ya 97 kindege cha Aviator hurejelea beti uliobeti mara ya mwisho. Utakapoweka beti mpya na ukaweka dau lako, basi jua huenda kikadondoka kama kilivyodondoka mara ya kwanza ulivyoweka dau la mwisho. Mbinu ya tatu, pendelea kuweka beti mbili. Aviator ina sehemu mbili za kuweka beti. Itakusaidia kuto kupoteza pesa. Ukiferi beti ya kwanza, unaweza ukarudisha pesa zako kwenye beti ya pili. Na mbinu ya nne, weka dau kubwa la wastani ambalo hata kama kindege kitaanguka kwenye namba za chini, mfano 1.20x, ukiplus na dau lako uliloliweka, basi upate pesa nyingi. Mbinu nyingine ya tano, usifanye kama wanavyofanya wengine. Mchezo wa Aviator sio mchezo wa kuigana, ni mchezo wa kuangalia kipato chako ni cha kiasi gani na uweke beti ya kiasi gani, huku ukifuata mbinu hizi ambazo ninakuelekeza. Mbinu nyingine ya sita, fanya mazoezi ya kubeti na Aviator. Ipo sehemu ya kumake practice, unaweza kubonyeza hapo ili uone kindege kinavyopanda na kushuka na ni vipi utakavyoweka dau lako ili ujue kindege hicho kinapanda vipi na kinashuka vipi. Na hapa sasa kuna wengine wanasema usipoweka beti kindege kinapanda juu zaidi, lakini ukiweka beti tu kindege kinaanguka chini chini. Hivyo basi huenda utakapoweka beti itasoma kwamba umeweka beti na ndipo mchezo huu utaanza kujicontrol. Kwa hiyo usibabaike na reviews za beti pindi kindege kitakapokuwa hakijawekewa betri. E bwana, hizo ndo mbinu pamoja na predict ambazo nimekupa mtazamaji kwa siku ya leo, jinsi gani unaweza ukawini mchezo huu wa Aviator pindi unapokuwa umeweka beti yako au umeweka dau lako na ukashinda mara kwa mara. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kila wakati ili uendelee kujifunza mambo mengi yanayohusu simu zetu, yanayohusu masuala ya online, yanayohusu masuala ya website. Tukutane hapa tena baadaye ili kuendelea kujifunza zaidi. Usiache tu kusubscribe, endelea kuenjoy.